Hao ni wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakiwa wamebeba mwili wa marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi, na kama unavyosikia kwa mbali huko, mtazamaji wa ZBC, ni kwamba hao ni wananchi mbalimbali waliofika katika eneo hili wakiwa wanasoma visomo mbalimbali na hasa ikiwa katika kuhanikiza shughuli hii ya msiba.
Sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala عليه sallallahu ala Muhammad.
Wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ wakiwa wamebeba mwili wa mpendwa wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, sasa ndio ukiwa unaingizwa ndani ya nyumba hii hapa Bweleo, na vile vile
Ala Muhammad sallallahu alayhi sallallahu ala Muhammad. Asante Allahumma salli sallallahu ala Muhammad sallallahu
na mtazamaji wa ZBC, kama wanavyoshuhudia kwamba tayari sasa mwili huu umeshafika hapa na umeshawekwa ndani, ukiwa umewekwa katika ile eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya kuhifadhiwa leo hii. Lakini kama tunavyoshuhudia na kuona wananchi mbalimbali wakiwa wapo hapa wamefika katika eneo hili, hii yote ni katika mapenzi waliokuwa nayo wananchi hao. Kama tunavyojua msiba unakuwa ni funzo, msiba unaogusa watu wengi, na katika hili na msiba umetupa mawaidha pia kutafakari mengi ambayo yanahusiana haya, lakini
ila huwa alhamu Allahumma ya karimu ya Allah ندعوك في هذه ونية وهو منك الإجابة اجعل دعاءنا فيه من المقبولين ولا تجعلنا فيه من المردودين ولا من المغضوب عليهم ولا الضالين.
hao ni baadhi ya wananchi.
آمين. Aende salama. Mungu ampe safari ya kheri, safari ya furaha, safari ya Rabbi akakute kaburi nyumba yake ya peponi. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, utie madhambi yake, na furaha idumu ndani ya kaburi lake. Mwenyezi Mungu awape subra wafiwa, ijenge subra ndani ya nyoyo za wafiwa. Mwenyezi Mungu awajalie wakae pamoja, wasikilizane, wapendane, waume waumuzane, wafe wazikane. Na sisi tule nyuma ya Bwana Ali, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Ya Rabbi, na sisi tupe mwisho mwema, siku zilobaki, miaka ilobaki, saa zilobaki, na sisi tuingie ndani ya mstari wa wema tuje na sisi tukutane naye Bwana Ali kwenye Firdaus. Inshallah tutakutana naye Bwana Ali kwenye Jannatul Firdaus, tuwe naye pamoja na Rabbal Alamin birahmatika ya arhamar rahimin wa ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakal hamdu shukran wa lakal mannu fadlan wa anta
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ilikuwa ni dua maalum ambayo wananchi mbalimbali waliofika hapa wakiwa na wao basi wanasoma.
anta lam taj'al dhalika ahla. Allahumma ya muyassira kulla asir, wa ya muqawwiya kulla dha'if, wa ya mughniya kulla faqir, wa ya qana min kulli maqir, yassir alayna kulla asir, fa inna taysira alayka yasir. Ya man la yahtaju ila al-bayani wat-tafsir, hajatuna ilayka kathir, wa anta alimun wa qadir. Nakhafu minka wa nakhafu mimman yakhafu minka wa nakhafu mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi man yakhafu minka najina mimman la yakhafu minka. Allahumma bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu احرسنا بعينك التي لا تنام، واحرسنا بكنفك الذي لا يرام، فإنك ثقتنا ورزاقنا يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين ويا سلام سلمنا والمرسلين يا سلام سلمنا والمسلمين بجاه سيد المرسلين صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الحمد لله.
Shangaa nyumbani mjengiza Yohana. Mimi namwambia huyu wale wamekaa standby pale.
Muda mrefu kweli hapa.
Sasa lakini sasa hivi wanachukua.
Na ile haina sauti kweli.
Kwa hiyo wanachukua na maana sasa.
Hebu zima sauti
Chukua nini?
sauti hapo ingie. Niambia nyie mtamuua Miss Muhammad nyie.
Nani?
Ya mtu mtafuta hiyo watu na ya sauti. Halo. Halo. Haya, baba ndio habari. Haya, okay, sawa. Kwa hiyo
Hiyo picha yako hiyo picha hiyo ipo.
Yule. Ah, hiyo yule. Mbona haionekani? Sio hii.
haya. Haya, sawa.
Sio hii, sio hii.
Hii. Lakini hana sauti.